Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem. Mgogoro wa uongozi umeibuka katika chama cha ODM kaunti ya Kakamega kati ya mwakilishi wa kike kaunti hiyo Elsie Muhanda na mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni waziri wa michezo Moffat Mandela kuhusu uchaguzi wa chama hicho. Mvutano huo ukianza baada ya Mandela na msaidizi wa gavana wa Kakamega Geoffrey Mitalo kuongoza uchaguzi wa wanachama na kumuidhinisha gavana Fernandes Barasa kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho, huku akimchagua mbunge wa Lugari Nabii Nabwera kuwa katibu wa chama hicho.
Wanachama wamenichagua mimi kufanya ile mediation kati ya mheshimiwa gavana ambaye sasa ni mwenyekiti na mheshimiwa Elsie, kwa sababu kidogo kuna tumbo joto kidogo kati ya hao viongozi wawili, lakini wanachama wamenipa sasa ruhusa mbele ya mheshimiwa Elsie Muhanda ambaye amekuwa katika huo mkutano kwamba nitafute njia mwafaka ya kuleta mheshimiwa Elsie Muhanda na mheshimiwa gavana pamoja, wafanye mazungumzo, wasuluhishe shida ambayo wako nayo katika chama, wanachama waendelee kufanya nao kazi. Mheshimiwa gavana amepigiwa kura kwa chama cha ODM. Amejieleza vizuri kwamba yeye kama gavana ni lazima awe na ushirikiano na serikali kuu, na huo ushirikiano sio ushirikiano wa siasa. Kisiasa, Mheshimiwa Gavana Fernandes Barasa yuko katika ODM na ndiposa tumemchagua awe mwenyekiti wetu.
Ni uamuzi ambao umepingwa na baadhi ya wanachama akiwemo Elsie Muhanda wakisema wafanyikazi wa gavana hawana uwezo wa kuitisha uchaguzi wa chama ilhali kuna tofauti kati ya gavana na mwakilishi wa kike.
Uchaguzi isimamiwe na Moffat Mandela mwenye ako kwa serikali ya Barasa. Itakuwaje Mitalo mwenye ni PA wa Barasa ndiye anasimamia uchaguzi? We want fairness.
Hakuna uchaguzi yenye inaweza endelea na nyumba yetu ya Kakamega County ya ODM iko na rango.
Uchaguzi wa halali unaitwa kutoka Nairobi. Tuko na National Elections Board ikiongozwa na Catherine Mumma, na mimi sijachagua mtu kubroker peace between me and Barasa. Tayari maneno nimepeleka mbele. Mimi nangojea uamuzi, kwa maana mimi maisha yangu imetishiwa, alafu wanasema wamechagua Barasa kama chairman kwa njia ya back door.
Kama haujasubscribe kwa channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kupokea habari kemkem.